Meneja wa soko la Machinga Complex amesema uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha mwaka mmoja umewezesha wafanyabiashara wadogo maarufu wa Machinga kufanya biashara zao katika mazingira bora ambayo awali walikuwa hawana. Akizungumza na EATV, meneja huyo Stella Mgumia amesema wamachinga kwa sasa wanatambua ulipaji wa kodi ya serikali kutokana na namna walivyowekewa mazingira mazuri ya kibiashara.
Naomba nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa maono yake kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, kwa kuweza kusema tuwatambue, lakini pia tuwapange kwenye maeneo yaliyo rasmi. Sasa hivi wanajivunia, hasa jengo lao la Machinga Complex. Wanajivunia kwa kweli, wako kwenye furaha kubwa. Sasa hivi wametoka kwenye ule ufanyaji biashara wa wasiwasi. Sasa hivi wamekaa maeneo yaliyo rasmi, wanakuita wao kutoa kodi. Wameelewa sasa kwamba wanatakiwa kuchangia pato la taifa lao, lakini pia wamekuwa na mawazo chanya, wanataka kukua zaidi. Sasa wamejiweka katika vikundi, na mara ya mwisho Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu Mheshimiwa Ludigija alikuja akaahidi namna ya kuwasaidia zaidi waweze kupata mitaji iliyo mikubwa.
Tuendelee na kurasa. Baadhi ya wananchi katika manispaa ya Iringa wameiomba mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Iringa IRUWASA kupunguza gharama za maji pamoja na kupanua wigo wa huduma hiyo ili kusaidia wananchi wengi kupata huduma hiyo muhimu. Wakizungumza katika semina hiyo iliyoandaliwa na mamlaka hiyo, wananchi hao wamesema licha ya huduma nzuri inayotolewa na IRUWASA, lakini bado gharama za maji zipo juu ukilinganisha na maeneo mengine, huku mkurugenzi wa mamlaka hiyo Mhandisi David Pallangyo akieleza mikakati walionayo katika kutoa huduma ya maji safi na salama katika maeneo mbalimbali mkoani Iringa.
Natamani sana hata sehemu zingine wapate maji, huduma ya maji. RUWASA ni wazunguke sehemu zote katika mkoa huu wa Iringa wapate watu maji, kwa sababu watu wengine wanapata shida sana ya maji. Kama Isimani huko ukienda, kwa kweli wanapata shida sana ya maji.
Changamoto ambazo tunazikuta kwenye huduma ya maji ni pale mteja unapokuja kukatiwa maji bila taarifa yoyote. Hiyo ni changamoto.
Katika mkoa wa Iringa maji ni yako juu kidogo, na ukiuliza sababu zao ni kwamba maji yanatoka chini kwa kutumia umeme mwingi. Pendekezo langu mimi labda huenda kwenye serikali iwawezeshe hao watu.
RUWASA imejipanga kwamba ifikapo 2025 angalau huduma ya maji imewafikia wananchi wote wa manispaa kwa 100%. Sasa hivi tuko 90 na kitu, tunataka tu tumefika 100%. Na kwa upande wa maji taka tunatarajia tutafika, tuko kwenye 10% hivi sasa hivi, tufike walau zaidi ya 30%. Kwa hiyo ni moja ya malengo yetu makubwa ya zile shughuli kubwa nilizozitaja zilizosababisha kuanzishwa kwa IRUWASA.
Tumalizia kurasa kwa hili. Jamii imetakiwa kutunza mazingira ya chanzo cha maji ya Ziwa Victoria kwa kutokutupa taka ngumu ziwani ili kuepusha athari zinazoweza kusababishwa na uchafu ikiwemo kuhatarisha viumbe hai wa majini. Rai hiyo imetolewa na meneja wa kiwanda cha kuzalisha bia cha TBL mkoa wa Mwanza Godwin Fabian wakati wakifanya usafi katika ziwa hilo. Ndipo akatoa rai kwa wakazi wanaoishi kando kando ya Ziwa Victoria kuacha kutupa taka ngumu zinazoweza kusababisha athari za kimazingira na uchafuzi wa maji hayo, huku akisema 99% ya shughuli zinazofanyika katika kiwanda hicho zinategemea maji hayo.
Maji tunayotumia sisi, 99% ya bidhaa yetu au 95% ya bidhaa yetu inategemea maji haya ya Ziwa Victoria. Kwa hiyo kama kiwanda tumeshiriki zoezi la kufanya usafi ambayo ni tunashirikiana na dunia nzima kwa ajili ya kutekeleza siku hii ya leo. Kwa hiyo sisi kama kiwanda tumeamua kuja kufanya usafi hapa kuhakikisha taka zote ambazo zinaweza zikaharibu ubora wa maji tunayoyatumia sisi tunajaribu kuzitoa.
Tunapokuwa tumetumia hayo maji kwenye kuzalisha bia, tunahakikisha tumefanyia mchakato pia, ili tunapokuja kuyatupa ziwani au kwenye viwango ambavyo vinatakiwa.
Hizi taka ngumu si kana kwamba labda zinatokea nchi kavu kwa asilimia kubwa, zinatoka ndani ya maji. Unajua ndani ya maji kuna vyombo vingi sana vinavyofanya usafiri. Kwa hiyo ukikuta uchafu wote ambao uliokuwa hapo kwenye upande wa nani wa kando kando ya ziwa, huwa unatoka ndani ya ziwa huko. Kuna watu wakati wimbi linapopiga sana, Huwa linatoa uchafu nje, lakini kwa juu uchafuzi wake ni mdogo sana.
Ilikuwa inabidi waache hii tabia, sio nzuri, kwa sababu ni mazingira ya kwetu sisi sote. Tunahitajika tuwe katika mazingira ambayo ni bora.